So, watu wangu bado mko fiti? Sisi tumepiga hapa kambi na hatuchoki, tunapiga tu raundi, kiangalia vile watu wanawekeza kwenye chama, vile watu wanashikana kwa pamoja. And now hapa nimesoma Kisungu after kukula samaki ya imeenda juu. Uko na Kisungu?
Ehe, wacha nikuulize kwanza kitu basi juu unasema umesoma sana. Nataka tu unijibu useme nini, repeat after me. She sells seashells by the seashore.
What she has said. Eh?
Ah.
Ah, we rudia erythroblast.
Huko Kisumu umeinfluensiwa.
Sema we nataka ukae mahali umeketi useme erythroblastosis foetalis.
Erythroblastosis fetalis.
Hiyo ni Kisungu, it is a story for another day. Hizo ndio mambo tunafanya hapa. When we camp in Kisumu, we don't come back the real human being. We are different. Na sasa tunataka kuingia mashinani. Mimi nimekuwa nikiingia tu watu wanaongea mambo ya table banking.
Table banking.
Ushami, literally I want to learn that from any person who knows that. Na kama pia haujui table banking, leo nataka tufunzwe.
Ehe.
The only tables that I know is table manners.
Eh.
Ukienda hoteli kukula a table for five, unaona?
Eh. Sasa wewe unafikira table banking ni kuweka tu pesa kwa nini?
Kuwekelea pesa. Hii bank haina ATM, ni bank ya aina gani? So tour with me, tuingie mashinani, tuone watu watatuambia what is table banking na inaanzwa vipi na unaweza join vipi, ili nikitoka hapa na maarifa pia ukuwe na yako, ili tushikane. You get a table and you get an ATM on it. My name is Steve and this is the Chamaa Show.
All right, and my name is Usha. Pia mimi naenda sikuringie sana. Even me, I'm going to learn one or two things. Kuna kitu moja imenibamba sana. Unajua traditionally na culturally women huwa hawa own boats. But I have been told ninaenda kuona group ya wanawake wenye wamekuja wakashikana and they own boats, wana employ watu, wana employ both wanaume and wanawake. So inaenda kwa story ingine noma sana. You just have to come with us on this journey. Tunaanza sahi.
Today, we are keen to find out what is table banking and what table banking has done for chamas.
So what's up my people? Uko vipi? Uko namna gani? Good morning, good afternoon or good evening based on where you are. Na watu wako ng'ambo, wengine wako mashinani, wengine wako again the tropical and zile meridian. Now I've had this for quite some time. Watu wana discuss mambo ya table banking, watu wanasema wanakutana wafanye table banking. And sana sana sijui ni wapi wanaume tumekosa kupatana. Wamama wanafanya hii kitu. Unapata wamama wamejiweza. Kuna mama tulipata juzi table banking wameweza kununua magari za kahaya. Kuna wengine wametafuta table banking wameweza kuinvest kwa mbuzi ya kukamua. Wengine wananunua boats, wanafanya fishing. Kazi ya wanaume tumenyang'anywa na kina maadhi. So I want to really understand hii table banking ni nini? Je, ni bank watu wameekelea kwa meza ama ni meza imewekwa mali imefichwa pesa imeekelewa? I want to go to the grassroots and today nimepiga safari, nimeingia kwa grassroots. I'm in the larger Nyanza. Nyanza. Watu wakisikia Lake Victoria, Nyanza, Kisumu, unaona mambo ya samaki. Nimetuma mrembo mmoja anaitwa Usha. Usha Jose. Jana ameona nikikula samaki kichwa, haelewi ni nini. Kwa hivyo nimemwambia wewe toka, ingia Lakeside. Actually hapa ni Siaya 041 and we are bordering Uganda is not very far from here. Na hapa watu wanafanya shughuli mingi, lakini my objective today ni kujua. Hapo nyuma unasikia masauti ya wamama. Hapa tuko mahali kunaitwa Honge Beach. The lake is just around here. Napigwa na upepo, ndio niko na katawele yangu, nimevaa kama kijana ya Mombasani. I want to understand what is table banking na watu wenye wameshikana wamefanya table banking walianza vipi and what is the advantage and the journey from A to Z. Join me, call me Steve. Kina mama nango. Nango tena. Mimi kijana yenu ni mwasili.
Hello.
Yeah?
Habari yako?
Mimi niko fit sana mami.
Na umechelewa, umetoka wapi?
Ah, si mimi nimetoka kuona msichana mwingine huko ameenda kuonyesha fishing.
Tulikuwa tunaendelea na chama na ni kama umechelewa, na ukichelewa ni kama unatoa fine. Sasa tumekupiga fine ya 100.
Si 100 mtoe tu hapa alafu.
Hapana.
100.
Unatoa 100 kwa kuchelewa.
Yako.
Kwa kukuja kwa chama kuchelewa.
Ah, unajua hata nilikuwa nimezunguka tu hapa kuangalia how English and grammar is formed and followed to the letter. Sasa nikaingia pale kwa beach.
Hapana. Itabidi tu uende na sheria ya chama.
Oh. Na huku kuna joto, naona inakaa kijana wa Mombasa. Ni 100.
Yeah.
Sasa si uniandike 25 hapo, nitajaribu kuitisha mtu.
Oh, sawa.
Nyingine nimeacha nimebook kambuta.
Haya.
Tilapia. Ah, nimefurahi sana, nimepiga raundi. Naona huku watu wamejiachilia vizuri, huku wamama wako busy. Hapa nimeambiwa kunaitwa Honge Beach.
Yes.
Si ndio? Si niko Siaya leo. County 041, si ndio? Huku gavana anaitwa nani?
Rasanga.
Rasanga.
Cornel. Kijana wa nguvu.
Kijana wa nguvu. Ah, gavana wetu, wamama wanakupenda bure, kwa hivyo wanajua hao, ukisikia story yao vile wanafanya table banking, huenda ukasimama nao na hata unaweza ita institutions za kifahari za.
Kipesa ili zikwame na mambo ambayo wanataka kutuambia wanafanya. Kwa hivyo hizi mnataka kuchangiana ama mlikuwa mnachanga?
Tulikuwa tunaendelea kuchanga, hata wengine walikuwa hawajamaliza na ukaingia.
Nikaingia. Hata ningetaka kujua hiki kikundi ambayo mmekaa, naona Mungu ako hapa nyuma yenu, ni kanisa. Kwa hivyo hii mnaanza na maombi.
Tunaanza na maombi.
Mshapigisha maombi? Kwa hivyo ningetaka pengine nijue nyinyi kina nani ili tuendelee tujue exactly table banking ni nini.
Hii kikundi inaitwa Lingni of Me, inapatikana Gotagulu sub location Honge Beach.
Ngoja kidogo, ukisema ati chama inaitwaje?
Lingni of Me.
Hiyo inamaanisha nini?
Kunyamaza kwako hakukusaidii.
Ni kumi, yani usinyamaze tena sana, utaumia peke yako. Shikana na wenzako, mpige kelele takatifu, kelele ambayo inawasaidia. That is a very creative name. Hiyo ni poa sana. Alafu mmeita jina ya nyumbani. Ala.
Hii kikundi ni ya wamama. Hawa wamama ni 26. Hawa wamama wakianza hiki kikundi walianza na shilingi 20, wakaendelea hivyo, ilikuwa 2014. Hawa wamama wamesongea hivyo hivyo kidogo kidogo, wakitoa kidogo, ikapanda mpaka leo share moja tunanunua 20 bob, 200 shillings. Ukiangalia hizi vitabu zetu za shares utapata kuna alama ya samaki.
Kwa hivyo mmesema ati hii yote kwa kila kitu hapa ni samaki. Kwanza si ya fridge, ni fresh from the lake. Kwa hivyo samaki moja ni how much? 200. Kwa hivyo mami, mtu akiwa amechorewa pa samaki kama 12, hiyo ni how much? Ai, kwani hata hesabu mlipita, hakuna kitu mnaanguka.
Wamama walianza na pesa kidogo, ikafika mpaka wakaelewana. Sasa share moja utanunua kwa 200 shillings.
Okay.
Kumaanisha ukitaka kutoa hapa pesa kidogo ya share inaanzia 200 shillings. Sasa wamama wamekuwa wakitoa 200 per meeting. Hiyo ya kununua tu shares.
Okay. So meeting mnakutana per month, per week ama ni daily?
Per week.
Per week.
Yes.
Sasa leo ilikuwa mkutano ya kutoa pesa.
Leo tunafanya sharing out na after tukishamaliza kufanya sharing out watu wanalipa share pia.
Tena tunaanza.
Si mwekelee pesa hapa tu kwanza haraka haraka. Ya mtu anaweza jifanya.
Sasa wenye wako na share wanaweza weka kwa vitabu zao alafu secretary apate kuandika.
Yes. Oh. So hizi ni vitabu za individual members.
Hiyo ni individual member.
Oh, hapa mmejipanga kama hospitali vile unasikiaga next. Hospitali unaenda unapata wamejipanga, unasikia next patient, hapa mmejipanga hivyo.
This is very interesting. Yani all the members wako na shares. We, hii ni noma.
Aya, asante sana. As you can see, tumeimbiwa tukiwa on shore, tumekuja mpaka tumeimbiwa hadi kwa lake. We are literally saizi tuko katikati ya maji. Wacha nikwambie cameraman wangu wametetemeka saizi, hata hawataki, hata hawezi cheka hizi jokes. Mimi nilifurahi hapa tunaingia ati mimi ndo ni dem, ati mimi ndo ni msichana, mimi ndo nitapiga nduru. Wacha nikwambie. Hawa wanaume wametetemeka sana. Anyway, tumefika hapa, we are in this boat courtesy of group chama cha kikundi cha hawa wanawake wenye wako na boat, na pia wataniambia tu jina yao wakieleza walikujaje kikundi mpaka wakakuja wakashikana mpaka wakapata boat na inawasaidia kivipi. Tuanza labda na jina yako alafu tuambie pia vile mliendelea.
Kwa jina ni Phoebe Adhiambo Jomo. Saa hii tumeendelea, tulianza kidogo kidogo kwa table banking, hivyo kutoka kwa table banking sasa tumeingia mambo ya vote, tunatega omena, ochonga, ogonglo pia tunapata tunauza.
Ehe.
Sasa hapa tuko kwa yuko katikati tena, tunataka tupande juu kwa sauri tumetoka kwa 100 kwa table banking, saa hii tuko kwa 500 kwa table banking.
Ehe. Ehe.
Tulikuwa tunakopesana shilingi 2,000, saa hii tunakopesana shilingi 1,000 kwa kila mtu.
So umesema mlitoka kwa 100 table banking. Hiyo ilikuwa 100 ya kila mtu
Kila mtu alikuwa akitoa 100 100 kwa wiki,
kwa wiki ama kwa siku ama kwa ehe. Alafu hiyo pesa imekusanywa.
tunapeana mtu moja ya kufanya biashara.
Okay, na mko wangapi kwa hiyo group?
Tuko 26.
So 26 kila mtu anapeana 100 100 100.
Hapana, 100 tunatoa kwa kila mtu, tunapea mtu mmoja.
Ehe.
Sasa mtu alikuwa anapata shilingi 1,600 ya kufanya biashara yake.
Okay.
Alafu sasa kutoka hapo muka.
Tukatoka hapo tukaendelea sasa, tukaanza kutoa 200 kwa kila mtu.
Ehe.
Sasa kutoka hapo saa hii tunapata hata shilingi 1,000, 1,000 kwa kila mtu, tunapeana mtu mmoja.
Okay. Na kwa vile ilikuwa mtu mmoja ndo anapewa baada ya wiki ama baada ya muda, mulifanyaje sasa mpaka mkakuja mkashikana mkanunua boat?
Omena tulikuwa tunachukua gorogoro moja, sasa tunauza hapo kwa area.
Yes.
Sasa watu wa Kajiado vile walikuja, walipea boat ya kufanya nini, ya kutega ili tupate nyingi.
Ehe.
Sasa tulikuwa tunaomba kwa kila boat, kila boat. Saa hii hakuna cha kuomba kwa kila boat kwa sababu yetu.
Mko na boat yenyu. Aya. Ehe.
Sasa saa hii vile watu wengine walikuwa wanatoa wanachukua gorogoro moja ya kuuza, saa hii wanachukua beseni ya shilingi 1,500 na beseni moja inakaa shilingi elfu moja na mia ngapi?
Ehe.
500. Na zamani gorogoro mtu alikuwa anachukua ya shilingi 100 peke yake.
Hivyo imeweza kuwasaidia sana.
From each woman collecting 1,000 shillings with 26 members, this equals to 26,000 Kenya shillings. Indeed, table banking can help us get capital for our business.
Na mulikuwa kikundi mnataka kuona venye mtafanya biashara pamoja, mkakuja mkaamua ni hii boat na mkaweza hata kusaidika. Ni nini iliwafanya mchague hii biashara ya boat na kungekuwa maybe na zingine nyingi mungefanya?
Kile itupatie tuchague hii biashara ya boat. Hapa kwetu biashara yetu ni ya baharini. Tulikuwa tunaomba samaki kwa kila boti ya mtu, na wezi kukupea kwa rahisi, kwa sauri kazi yako ni kuomba.
Yes.
Kuomba pia ilikuwa vitendo nyingi inatoka hapo kwa kuomba hiyo.
Ehe.
Unaenda kuomba, pengine msichana wako iko hapo mpaka kuwa rafiki ya mwenye boti.
Okay.
Sasa hiyo ilikuwa inatupatia hata tunakosa chakula kwa sauri, kama wewe ni size yangu hii utafanya rafiki na hawa watu upate samaki. Hiyo ndio maana tulifikiria kama tuko na yenyu, kama iko na yetu, hatutaomba hivyo, tutaenda kuchukua kile tunafanya nini tunataka. Kama unataka karaya mbili tatu utachukua kwa rahisi. Na hii biashara ya hapa baharini ni boat, samaki.
Okay. Ha. Kabisa.
Sasa hiyo samaki ndio biashara tulikuwa tunafanya.
Through this, chamas have managed to fight social economic injustices. Wow, what a story!
Sasa kile ilitusaidia sana hii boat vile tulipewa na watu wa Kajiado. Kwa table banking pia waliinua sisi.
Ehe.
Sasa saa hii tuko mzuri kwa table banking kwa sababu watu wa Kajiado pia walikuwa wameboost yetu, wameboost hii chama yetu kwa table banking.
Ehe. Haya, hebu nieleze hiyo table banking yenyu mnaifanya vipi? Is it mnaandika kwa kitabu labda ama tu kuna mtu mmoja anakumbuka?
Hapana, tunaandika kwa kitabu, tuko na vitabu tunaandika, hata kama ume passbook, kama umepata shilingi 100 tunaandika hapo, kile umetoa tunaandika hapo kwa kitabu yetu.
Ehe. Ehe. Okay.
Sasa kufika kama tarehe kama leo tulikuwa tunafanya sharing out.
Okay.
Guys, you have seen the power of bookkeeping even in table banking. Let's meet after the break.